Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, ukweli wa mambo usemwe kwamba huenda yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula akaweza kusalitiwa na Rais William Ruto, na ambapo sasa baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wameanza kumshauri Mheshimiwa Wetangula aweze kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwani kwa sasa huenda yule ambaye ni Mheshimiwa William Ruto akaweza kumsaliti yule ambaye ni Mheshimiwa Wetangula, ambapo taarifa zilikuwa zinaenea kwamba sasa huenda kile kiti cha spika wa bunge la kitaifa kikaweza kupeanwa kwa mtu mwingine na kutoka chama cha ODM. Taarifa zikianza kuenea kwamba Rais William Ruto analenga kuweza kupata kura eneo la Nyanza, na kwa hivyo huenda akamsaliti yule ambaye ni Mheshimiwa Wetangula ili hakikisha kwamba anapata uungwaji mkono. Na kulingana na yule ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP, ameweka wazi kwamba sasa Mheshimiwa Wetangula anafaa kujiandaa mapema, kwani huenda akasalitiwa tena kama vile Rigathi Gachagua alifanyiwa. Ikumbuke kwamba mheshimiwa yule ambaye ni Eugene Wamalwa yeye ndiye aliweza kutabiri kwamba Gachagua ataweza kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na hilo liliweza kutimia. Na sasa yule ambaye ni Eugene Wamalwa ameweza kumshauri Wetangula akisema kwamba asichukulie taarifa kwamba huenda akang'olewa kama mchezo, kwani kuna ukweli wa mambo kwamba huenda Rais William Ruto akamsaliti mheshimiwa yule ambaye ni Mheshimiwa Wetangula. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi kama Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Rigathi Gachagua wanalenga kubuni muungano mwingine, na sasa wanataka yule ambaye ni Mheshimiwa Wetangula aweze kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ama endapo ataweza kuondolewa basi aweze kujiunga na serikali ambayo itaundwa na Kalonzo Musyoka, yule ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na viongozi wengine. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba wakati umefika wa Wetangula kuweza kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ama asubiri hadi yeye mwenyewe aweze kuondolewa mara moja? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.